Naam, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye ametupa neema na uzima kuiona jioni ya leo. Ashukuriwe Mungu. Lakini kwa majira haya na masaa kama haya, natamani kidogo tujifunze kwa nini maadili ya watoto duniani yameporomoka. Kwa nini maadili ya watoto duniani yameporomoka? Na wakati mwingine kuporomoka kwa maadili kumepelekea hata maendeleo ya kiuchumi kuweza kushuka, kwa sababu maadili hayapo. Maadili hayapo. Watoto wanavyoambiwa kwenda kufanya kazi wamekuwa ni watu wa kubisha, wamekuwa ni watu wa kubishia wazazi wao, na wakati mwingine wazazi wao wamekuwa wakiwaambia juu ya umuhimu wa kazi, wamekuwa wakibishana kwa sababu maadili hayapo, maadili hayapo. Sasa nataka tujifunze kidogo kwa nini maadili ya watoto duniani yameporomoka. Jambo la kwanza ni kukosa mafundisho ya neno la Mungu. Kukosa mafundisho ya neno la Mungu. Watoto wengi duniani wameachwa na wazazi wao, tofauti na huko nyuma. Wazazi walihakikisha kwamba wanawapeleka watoto wao kwenye nyumba za ibada, iwe ni kanisani au msikitini, waliwalea katika misingi hiyo. Hivyo watoto wakawa na maadili makubwa kwa sababu ya hofu ya Mungu ambayo ilikuwemo ndani yao. Lakini sasa hivi wazazi tumejisahau, tumeacha kuwafundisha habari za maadili mema. Tukisoma kitabu cha Methali sura ya kwanza mstari wa 7, neno la Bwana linasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Sasa mtoto huyu akikosa maarifa ya Mungu ni ngumu sana kuwa na maadili, kwa sababu mafundisho neno la Mungu ndiyo yanayomfanya mtu awe na hofu. Hofu. Kile anachoambiwa anaingia kufanyia kazi. Lakini kama huyu hana hofu ya Mungu, anaona kila jambo ni sawa. Kwa mfano, kwenye swala zima la uzinzi, wizi, inavyofika mahali mtoto huyu anaambiwa kwamba uhuni na umalaya haufai, wizi haufai, anaanza kubisha kwamba umeniona wapi? Kwa nini anakuwa na jeuri ya kusema umeniona wapi? Ni kwa sababu ndani yake hakuna hofu, hakuna maadili. Na kwenye nyumba za ibada ndiko kuna mafunzo, ndiko anakokemea dhambi, ndiko anakoelimisha. Lakini mtoto huyu anapoachwa bila mafundisho la Mungu, uwe na uhakika lazima aharibike. Binti amevaa kimini, mtoto wa kiume amevaa katakei, na anapoambiwa juu ya mambo hayo anahisi kama vile wanamuonea, ananyanyuka juu. Kwa nini ananyanyuka juu? Kwa sababu hakuna hofu ya Mungu. Wazazi, tuwalee watoto katika misingi ya dini, wamtumikie Mungu, wamtafute Mungu ili kusudi wanapokuwa kwenye makundi fulani, wanapokuwa kwenye rika fulani, wawe wanaelewa, pia wawe na hofu ya Mungu kwamba kile ambacho wanakifanya sicho. Lakini pasipo kufanya hivyo, changamoto. Lazima tuelewe hilo, ndugu wazazi. Mtoto hataki kwenda kwenye nyumba ya ibada, mwajibishe, muonye, mlazimishe aende, kwa sababu huyo bado akili yake haijaanza kujitegemea. Sasa inashangaza mzazi, mtoto anasema siendi kanisani, wewe mzazi unakubali. Ndio maana hata mashuleni tunapata watoto wabovu, watoto ambao hawana nidhamu, watoto ambao hawana adabu, kwa sababu ya malezi. Maadili yameshuka, heshima hamna.
Zamani watoto walikuwa wakimwona mtu mzima walikuwa wanapokea, lakini sasa hivi wanakuangalia tu. Hata mtu mzima akimwomba amsaidie, anakuambia jisaidie wewe mwenyewe. Adabu imeshuka. Lakini jambo jingine, watoto hawa tumekuwa hatuwaambii ukweli. Tumekuwa hatuwaambii ukweli pale ambapo wanafanya vibaya. Ndugu mzazi mwenzangu, unapogundua mtoto wako anafanya kitu ambacho sio kizuri, kaa naye, mwelekeze. Mtoto anakuja na suruali imebana nyumbani, baba mama upo, lakini unamwangalia, humuulizi. Mwisho wa siku atajua ndio desturi, ndio maisha yenyewe. Lakini unapokaa naye na kumwambia, inakuwa ni rahisi kubadilika mapema. Waswahili wanasema mkunje samaki angali mbichi. Mkunje samaki angali mbichi. Ukimwambia mapema, ukimwelewesha mapema ataelewa. Kama hataelewa, mchukulie hatua angali akiwa bado ni mchanga. Lakini ukija kumwambia ukubwani, ameshazoea hizo show, ameshazoea hayo mapigo, atakushinda. Mtoto mara vijana wa kiume kila siku wako pale nyumbani, wewe unacheka cheka tu baba mama, unacheka cheka tu. Mwisho wa siku mtoto wako anaharibiwa, na anapokuta mzazi hufanyi chochote, anawalika vijana wanakuja nyumbani. Sio wanakuja kwa mapenzi mema, bali kwa mapenzi mabaya. Haya yote ni kwa sababu wazazi tumeregarega. Mtoto unamtuma anakukatalia, na wewe unamwangalia tu, unamwacha tu, kitu ambacho ni kibaya sana, kitu ambacho ni hatari sana. Tunatengeneza kizazi hatari, tunatengeneza kizazi ambacho hakieleweki. Kwa ndugu zangu wazazi, tubadilike, tuwalee watoto wetu ili maadili yao yaweze kuwa mazuri. Kizazi kinaharibika, mambo yanaharibika kwa sababu ya malezi. Mlezi mwenzangu, jioni ya leo, elewa kwamba tunahitaji kuwalea watoto. Asante.